Asante Mungu wa mbinguni kwa wakati mwingine tena. Tunashukuru sana kwa wasaa uliotupatia. Tunapojifunza ukweli mwingine, tusaidie tuweze kuelewa, kwa sababu akili zetu zimeathiriwa na dhambi. Tuna imani ya kwamba tunapoanza somo hili utaambatana nasi mwanzo hadi mwisho, kwa Kristo Yesu aliye hai. Amen. Asanteni, tufungue kitabu cha Kutoka sura 20 na ndipo muktadha wa somo letu utakapojengwa. Kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 4 mpaka 6, tunapata makundi ya watu wawili. Kundi la kwanza ni kundi la wale ambao wataabudu alama ya mnyama, na kundi la pili ni wale watu ambao watapata baraka pamoja na rehema. Na makundi haya mawili yana application kwenye wakati huu wa mwisho. Kundi la kwanza ambalo litapata baraka na rehema, lakini kundi la pili ambalo litapata laana na kudharauliwa milele. Makundi haya, moja itapata baraka na kwenda mbinguni, lakini kundi la pili, ili kundi litapokea mapigo saba ya mwisho. Na kitabu cha Kutoka 20 mstari ule wa 4 mpaka wa 6, maandiko yanazungumza kama ifuatavyo: usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na upatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Kuna kundi moja ambalo linapatilizwa kwa sababu ya ibada ya nini? Ibada isiyokuwa na Mungu, ibada ya sanamu, ambapo kundi hili linasema kwamba anapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha ngapi? Cha tatu mpaka cha nne. Kristo huwa hapatilizi mpaka ambapo watu wamevuka rehema yake, na kizazi cha tatu na cha nne huwa ni vizazi ambavyo huwa vinavuka rehema za Mungu, na hivyo Mungu huwa anapatiliza. Kizazi cha Wayahudi chini ya mwaka 31 AD na mpaka mwaka wa 70, Kristo alifanya kazi wakati wa kizazi cha tatu na cha ngapi na cha nne. Na tunashuhudia mapatilizo ilikuwa ni mwaka wa nini? Mwaka wa 70 AD, wakati wa Tito alipokuja kuzunguka Yerusalemu na kuangamiza. Lakini hata wakati wa mwisho toka kina Ellen White waanze kuhubiri, tupo kizazi cha ngapi leo hii? Tupo kizazi cha tatu na cha nne. Yaani hivyo mapatilizo lazima yaje kwenye kizazi chetu hiki. Tutaona watu wa Mungu muktadha wake, ambapo kwenye kitabu cha Kutoka 20 mstari ule wa 4 na 6 inazungumza makundi ya watu wawili ambao yataishi wakati wa mwisho. Kuna baadhi ya watu ambao watapatilizwa, lakini kuna baadhi ya watu ambao watapata rehema na baraka kwa nani? Na baraka kwa Mungu. Hebu tuone kitabu cha Ufunuo sura 13, kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 4 na 6 mpaka 6. Kuna ufanano mkubwa mno na kitabu cha Ufunuo sura 13 na 14. Kundi moja la watu ambao watapokea alama ya mnyama, lakini kuna kundi la watu wale 144,000 ambalo litapokea baraka na nini? Itapokea baraka pamoja na rehema na kupata nafasi ya kuenda mbinguni pamoja na Kristo, lakini kundi moja itabaki duniani hapa. Kitabu cha Ufunuo 13 kinazungumza wazi. Ufunuo 13 mstari wa 15 mpaka 18, maandiko yanasema kama ifuatavyo: akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe. Naye wafanya wote, wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. 17. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na hesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 660 na ngapi? 66. Na ukienda kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 6, kuna kundi moja ambalo linapata baraka, ambapo Mungu anasema kwamba ni wale watu 1,000, ambapo kitabu cha Ufunuo sura 10 mstari wa kwanza anasema kwamba ni wale watu 140 na nini? 144,000. Kumbe kuna ufanano mkubwa mno wa kitabu cha Kutoka na kitabu cha Ufunuo sura ya 13 na 14.
Na Kutoka 20 mstari ule wa 6, maandiko yanazungumza kama ifuatavyo: nami na warehemu maelfu elfu maelfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Na kitabu cha Ufunuo 14 mstari ule wa kwanza, kuna kundi ambalo tunakutana nalo, na kundi hili ni kundi la watu 144,000 ambao hawa hatimaye kwa sababu ya ibada ya sanamu inayokuja mbele, kwa sababu ya ibada ya mnyama inayokuja mbele, watakataa kuabudu alama ya mnyama, watakataa kuabudu Jumapili kama Sabato. Kwa kundi hili Mungu analitem kama watu ambao watapata nini? Watapata baraka. Ufunuo 14 mstari wa kwanza, maandiko nasema kama ifuatavyo: kisha nikaona, na tazama, huyo mwanakondoo amesimama juu ya mlima Sayuni, na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la Baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Hivyo kundi la pili hili litapata baraka pamoja na neema, wakati kundi la kwanza likipata maangamizi pamoja na mapigo saba ya nini? Na mapigo saba ya mwisho. Msingi wa somo letu umejengwa kwenye kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 4 mpaka wa 6, na somo linasema kwamba hali ya Waadventista na Wayahudi kizazi cha tatu na cha nne kuna ufanano mkubwa sana. Kristo alihudumu wakati wa kizazi cha ngapi? Cha tatu na cha nne cha nane cha Wayahudi. Na hata wakati huu nimesema toka mwaka 1844 tupo kizazi cha tatu na cha ngapi? Cha nne. Na Kristo huwa hatoi mapatilizo mpaka kizazi cha tatu na cha nane na cha nne. Hivyo hata wakati huu Kristo atatoa mapatilizo kizazi cha tatu na cha ngapi? Cha nne. Na anazungumza wazi. Tutazame pia kitabu kile cha Kutoka 34 mstari ule wa 6 mpaka 8. Kuna muktadha pia wa haya mapatilizo anayozungumza. Kristo anazungumza kwenye kitabu cha Kutoka 34 mstari ule wa 6 mpaka wa 8, maandiko yanasema kwamba Bwana akapita mbele zake akatangaza, Bwana Bwana Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli, mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu. Ni wapi? Ni wale 144 nini elfu wa kitabu cha Ufunuo sura ngapi? Sura ya 14 mstari wa kwanza anasema kwamba mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi, hao watu watapata msamaha wa dhambi zao, wala si mwenye kumhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe, mwenye kuwapatiliza watoto uovu wa baba zao na wana wa wana wao pia, hata kizazi cha tatu na cha nne. Mstari wa 8 anazungumza wazi kwamba kumbe wakati kundi moja linapatilizwa, kundi jingine linapokea nini? Linapokea baraka na rehema. Mstari wa 8, Musa akafanya haraka, akainamisha kichwa chake chini akasujudu. Wakati kundi moja linapokea alama mnyama, kundi jingine litakuwa na experience kama nani? Kama ya Musa. Wakati kundi hili linakataa ibada ya kweli ya Mungu, kundi moja litakuwa linainama na kumwabudu Mungu wa nani? Na kumwabudu Mungu wa kweli. Huduma ya Kristo. Kristo alifanya kazi wakati wa utimilifu wa Danieli 9 mstari wa ngapi? 9 mstari wa 24. Wayahudi walikuwa wamepewa majuma mangapi? Majuma 70, ambao ni miaka 490, ambapo toka mwaka wa 457 kabla ya Kristo kulikuwa na majuma 70 ambao Wayahudi wangepaswa waishirizie dhambi, yani kukomesha dhambi, kwa sababu mlango wa rehema ulikuwa unafungwa kwa watu wazima 34 AD, na uliachwa room kwa ajili ya watoto wadogo mpaka mwaka wa 70 AD. Na tazama kitabu cha Daniel, twende pamoja. Kitabu cha Daniel kinazungumza wazi hiki ambacho nakiongelea. Daniel sura ya 9 mstari ule wa 24, maandiko nasema kama ifuatavyo: muda wa majuma 70 umeamliwa juu ya watu wako na juu ya mji wako mtakatifu, ili kukomesha makosa na kuishiliza dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu na kuleta haki ya milele na kutia muhuri maono na unabii na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu.
Kumbe Wayahudi walipaswa katika majuma haya 70 waelewe ya kwamba walikuwa na muda wa rehema wa miaka 490, lakini idadi ya Wayahudi hawakutambua, na hivyo mapatilizo yalikuja wakati wa kizazi kile, kizazi cha tatu mpaka cha nane, kizazi cha tatu mpaka cha nne. Na kweli walifanyaje? Walipatwa na mapatilizo. Hivyo experience ya kizazi kile cha tatu na cha nne ndio experience pia ya kizazi hiki cha tatu na cha nne cha kanisa la Waadventista wa Sabato. Kwa nini? Kwa sababu nakumbuka kwamba wakati Wayahudi walipokuwa wakitoka Misri, kwenye kitabu cha Kutoka 32, 33 mpaka 35, walifanya nini? Walifanya ibada ya sanamu, walimwabudu ndama, na kutakuwa na kundi la watu ambao wataabudu nini? Wataabudu ndama. Na hapa Musa anaomba kwamba kama Mungu basi ataridhia amfute jina lake kwenye kitabu cha uzima. Kumbe mapatilizo ambayo yanazungumzwa watu wa Mungu itakuwa ni kuondolewa kwenye kitabu cha uzima, itakuwa ni kufungwa kwa mlango wa nini? Itakuwa ni kufungwa kwa mlango wa rehema wa kizazi cha tatu mpaka cha nne. Hivyo watu wa Mungu, tuko wakati wa mwisho, wakati ambapo mlango wa rehema karibu utafungwa, na tupo wakati huo wa kizazi cha tatu hadi kizazi cha ngapi? Hadi kizazi cha nne. Na kama hatakuwa makini tutapatilizwa. Kundi moja la watu ambao watapokea alama ya mnyama, lakini kundi jingine watapokea baraka pamoja na nini? Baraka pamoja na rehema. Kwa hiyo experience ya wana wa Israeli wakati Yesu alipokuwa akifanya ministry ni experience yetu. Walipatilizwa kizazi cha tatu na cha nane na cha nne cha ambao walikuwa mchi Mungu. Ni kweli mwaka wa 70 AD yale ambayo Kristo aliyazungumza mwaka 31 ilitimia kwa sababu ya kutokumcha. Lakini hata wakati wa mwisho kanisa la Waadventista wa Sabato kizazi cha tatu mpaka cha nne watapatilizwa kwa sababu ya kutofanyaje, ya kutokuishirizia dhambi. Anatamani Kristo watoto wake dhambi ikome katika maisha yao, lakini kama dhambi itaendelea kudumu katika maisha yetu, ni hakika ya kwamba watapatilizwa. Kwa hiyo wakati ule Kristo alipokuwa akizungumza, alikuwa anazungumza na taifa la Israeli. Kilikuwa ni kizazi cha tatu na cha ngapi? Na cha nne. Kwa kwanza Kristo alipoanza ministry yake, alipobatizwa ule mwaka wa 27 na mpaka anamaliza mwaka wa 31 AD, kilikuwa ni kizazi cha ngapi? Kilikuwa ni kizazi cha tatu na cha nne. Na kuanzia ule mwaka wa 31 mpaka mwaka wa 70 wakati Tito alipokuja kausuru Yerusalemu, kile kilikuwa ni kizazi cha ngapi? Kilikuwa kizazi cha nne. Kwa hiyo Kristo na Yohana Mbatizaji walifanya kazi wakati wa kizazi cha tatu na kizazi cha nne. Na kweli Wayahudi ambao hawakusikiza maonyo ya Kristo walipatilizwa ule mwaka wa 70 AD, na ndivyo itakavyokuwa. Historia itajirudia. Kanisa ambalo limepewa nuru hii iweze kuwapelekea watu, lakini kama halitaipeleka hii nuru na wao wenyewe kuishirizia dhambi, watapatilizwa na mapigo saba ya mwisho. Na kitabu hiki cha Luka 19 kinazungumza wazi kuanzia mstari wa 41 mpaka 43. Kristo anaulilia mji. Kwa nini? Kwa sababu alifahamu ya kwamba mlango wa rehema ulikuwa unafungwa mwaka 34 na bado Wayahudi walikuwa hawatambui wakati wa kujiliwa kwao. Yaani bado walikuwa wanacheza na dhambi. Mafarisayo ambao walikuwa ni walimu wa dini walikuwa hawaoneshi watu kwa Kristo. Yaani unabii ambao ulizungumza kuhusu habari ya marejeo ya Kristo, ya ujio wa Kristo mara ya kwanza, uliachwa pasipo kuguswa. Lakini hata wale ambao walikuwa wakizungumza kuhusu habari na kukotoa unabii wa kuja kwa Kristo mara ya kwanza, laana kwa marabi na Mafarisayo ziliwajaa. Kwa hiyo watu walifungiwa nje wasiweze kumwona Kristo. Lakini hata wakati huu tunashuhudia historia inajirudia. Wale wote ambao wanakokotoa unabii wa marejeo ya Kristo wanazuiwa na wanaambiwa kwamba wasifanye makokoto unabii huo. Kwa hiyo historia inajirudia, na watu baada ya kuoneshwa historia ya unabii ilipofikia wanazuiwa wasione, na idadi kubwa ya marabi pamoja na Mafarisayo wanafunga milango watu wasielewe na kujua ukweli wa nini, ukweli wa leo. Luka 19:41 mpaka 43, maandiko yanasema kama ifuatavyo: Alipofika karibu, aliona mji akaulilia akisema, laiti ungejua. Akasema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako.
Kwa kuwa siku zinakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Wataangushwa yeye pamoja na watoto wake. Kwa hiyo Kristo alikuwa anazungumza kizazi cha ngapi? Cha tatu pamoja na cha nne. Yaani wazazi wao walikuwa ni kizazi cha ngapi? Cha tatu, na watoto wao kizazi cha ngapi? Kizazi cha nne. Kumbe Kristo ule mwaka wa 31 alipozungumza maneno haya, kuna rehema libaki kwa watoto wa Wayahudi, lakini taifa la Wayahudi kama taifa, mlango wao wa rehema ulifungwa mwaka wa 34 AD. Kwa hiyo maneno ya Kristo yalikuwa yaende mpaka mwaka wa 70 ambapo Tito angelikuja kuusuru na kuzunguka Yerusalemu na kuangamiza kabisa. Na kweli Wayahudi ambao walibaki kutokuamini maneno ya Kristo walipatilizwa, mlango wao wa rehema ulifungwa. Swali, nini maana ya kupatiliza? Tunapojifunza kitabu cha Kutoka 32 tunakutana na kisa cha ajabu sana cha wana wa Israeli baada ya Kristo kuwa amewatoa Misri na kuwaleta na kuwasogeza mpaka Sinai. Na baada ya Kristo kuwa ametoa sheria zake, bado Wayahudi waliendelea kucheza na dhambi, na mpaka walifikia kumwambia Haruni ya kwamba tutengenezee ndama wa sanamu. Na ndivyo itakavyokuwa wakati wa mwisho. Watu hata kama Kristo ametoa sheria zake, bado hawaridhiki na sheria ambazo Mungu amezitoa. Wanahitaji kutengeneza sanamu zao binafsi, ambapo hatimaye mwisho wa siku kutakuwa na makundi mangapi watu wa Mungu? Makundi mawili tu. Kundi la kwanza litapata baraka, lakini kundi jingine litapata laana na kuangamia kwa sababu ya ibada ya sanamu ambayo iko mbele yetu, ambayo itakuwa ni sheria nini? Itakuwa ni sheria ya Jumapili. Hivyo kanisa la Waadventista kama hawajiandai kabla ya sheria ya Jumapili, wataabudu ndama kwa sababu ya kutokutambua wakati wa kujiliwa kwao. Idadi ya wengi hawatambui ni wakati gani tunaishi, na wajumbe wa Mungu wanapotoa ujumbe huu hawakubaliwi kwa sababu makuhani pamoja na Mafarisayo wanazuia watu wasisikie ukweli wa leo. Kitabu cha Kutoka 32 tukianza na mstari wa 33 mpaka 35, tujue nini maana ya kupatilizwa. Nafahamu wakati huu Mungu akamwambia Musa ya kwamba nahitaji nifute kizazi hiki, na Musa akamsihi Mungu ya kwamba la, usiwafute, pengine uniondoe mimi katika chuo chako. Na Mungu alizungumza wazi ya kwamba siwezi kumwondoa yeyote kwenye chuo cha uzima au jina lake katika kitabu cha uzima mpaka wamenikosea. Tunashuhudia kwamba hapa Kristo alizungumza kuhusu habari ya kupatilizwa kwa makosa ambayo Wayahudi waliyafanya wakati walipoabudu nini? Walipoabudu hii ibada ya sanamu au huyu ndama wa sanamu aliyemtengeneza kule wapi? Kule Sinai. Sikiliza kitabu cha Kutoka 32, tuone muktadha wake. Tuanzie 32, nasema kwamba lakini sasa ikiwa utawasamehe dhambi yao, na kama sivyo unifute na kusihi katika kitabu chako ulichoandika. Bwana akamwambia Musa, mtu yeyote aliyenitenda dhambi ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu. Basi sasa uende ukawaongoze watu hawa mpaka mahali pale ambapo nimekwambia habari zake. Tazama, malaika wangu atakutangulia pamoja na hayo siku nitakayowajilia niwapatilize kwa ajili ya dhambi yao. Nini maana kupatilizwa? Anasema kwamba Bwana akawapiga hao watu kwa walioifanya ile ndama ambayo Haruni alifanya. Kwa hiyo Mungu aliwapatiliza, na kinachozungumzwa hapa ni kuondolewa kwenye nini? Kwenye kitabu cha nini? Kitabu cha uzima. Kwa hiyo wale wote ambao walifanya makosa wakati ule, Mungu aliondoa nini? Majina yao katika nini? Katika kitabu cha uzima. Kwa maana nyingine ni kwamba mlango wao wa rehema ulifungwa, na ndio maana idadi kubwa ya wana wa Israeli walikufa jangwani. Kile kizazi cha ngapi? Kizazi cha tatu pamoja na kizazi cha nne. Wachache sana walioingia. Caleb pamoja na nani? Kalebu pamoja na Joshua ndio walioingia kile kizazi cha ngapi? Kile kizazi cha tatu. Na baadhi ya kizazi cha nne pia walifia wapi? Walifia kabla hawajaingia Kanaani. Ndivyo itakavyokuwa wakati wa mwisho tunapokwenda kufunga. Kwa nini? Kwenda kufungwa kwa historia ya ulimwengu. Tumejifunza kwamba kuna ufanano mkubwa mno Wa kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 4 mpaka wa 6 na kitabu cha Ufunuo sura ya 13, sura ya 14, sura ya 15 na sura ya 16. Kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 4 mpaka wa 5 inazungumza kundi la watu ambao hatimaye wataabudu nini? Wataabudu ibada ya sanamu. Kundi la watu ambao hatimaye watapata laana. Lakini mstari wa 6 nazungumza kuhusu habari ya watu ambao watapokea baraka, ambao ni kundi la watu elfu au 144,000. Na hivyo ndivyo itakavyokuwa wakati huu wa mwisho tunapokwenda kufunga nini? Tunapokwenda kufungwa kwa historia ya ulimwengu. Kitabu kile cha Ufunuo sura ya 14, 15 na 16 tunashuhudia kundi la watu ambao kwa sababu ya ibada ya sanamu watapokea nini? Watapokea mapigo 7 ya mwisho. Kitabu cha Ufunuo tukianza ule mstari wa 9, kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 9. Kundi hili watu wa Mungu ni watu ambao watapokea nini? Watapokea mapigo 7 ya mwisho kwa sababu ya ibada ya nini? Kwa sababu ya ibada ya uongo ambayo wataifanya. Sema, na mwingine malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana-kondoo, na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hao wamsujuduyo huyo mnyama na sanamu yake, na kila aipokeaye chapa ya jina lake. 12. Hapa ndipo penye subira tunakutana kundi jingine ambalo watu wa Mungu halitakubali kuabudu nini? Kuabudu hii sheria Jumapili itakapokuwa imepitishwa. Na hili kundi ni kundi la watu ambao tumezungumza wazi ya kwamba linapatikana kitabu cha Ufunuo sura 10 na mstari wa kwanza, ambapo pia hapa limezungumzwa kwamba ni kama wapi? 12. Hapa ndipo penye subira watakatifu hawa wazishikao amri za Mungu na kuwa na imani ya nani? Na kuwa na imani ya Yesu. Na Ufunuo 14 mstari wa kwanza, kundi hili ni wale 144 nini? 44,000. Kitabu cha Ufunuo sura ya 15 ni mwendelezo wa kila ambacho watakipata wale ambao wataabudu sheria nini? Wataabudu sheria za nchi, ambapo baada ya sheria Jumapili kutangazwa, watakao kubali kuwa chini ya umoja wa dini, mapigo 7 ya mwisho yataanza, na mapigo 7 ya mwisho haya yatawapata watu ambao watakuwa chini ya umoja wa dini. Kama ilivyokuwa kwa Israeli waliojitenga na Mungu na kutengeneza ndama wa sanamu, ndivyo itakavyokuwa pia wakati wa mwisho na kwenda kufunga nini? Kufunga historia ya huu ulimwengu. Tumeelewa ya kwamba Yesu alifanya kazi wakati wa kizazi cha ngapi? Kizazi cha tatu na cha nne. Na tukasema kwamba hii ina application pia kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato. Leo tuko kizazi cha ngapi? Kizazi cha tatu na cha nne, toka kazi ilipoanza, toka movement ya Waadventista ilipoanza, ikianza ule mwaka 1844 mpaka leo tupo kizazi cha ngapi? Tuko kizazi cha nne. Na hivyo, na kwa sababu Waadventista wengi hawafahamu wakati wa kujiliwa kwao, itakuwa kama nini? Kama taifa la Israeli. Hebu tazama tuone kizazi kilivyoanza kufanya kazi na mpaka leo tupo kizazi cha ngapi? Kutoka mwaka wa 1844 kizazi cha kwanza kilianza, na kizazi tunafahamu ya kwamba huwa ni miaka 40. Kwa hiyo mpaka mwaka wa 1884 ni kizazi cha kwanza, ambapo tunafahamu kizazi huanza kufanya kazi miaka 20. Kwa hiyo kutoka mwaka 1864 mpaka mwaka 1904 ni kizazi cha ngapi? Kizazi cha kwanza toka movement ya SDA ilipoanza. Lakini kizazi cha pili kutoka mwaka 1904 mpaka mwaka 1944, hiyo ni kizazi cha ngapi? Cha pili utendaji kazi wake. Na kizazi cha tatu ni kuanzia mwaka 1944 mpaka mwaka 1980 na ngapi? 84. Kizazi cha nne ni kuanzia mwaka 1984 mpaka mwaka wa 2000 na ngapi? 2024. Kumbe watu ambao Walianzia mwaka 1984 mpaka mwaka 2004. Hao ni kizazi cha ngapi? Ni kizazi cha tatu mpaka cha nne. Na hiki kizazi, watu wa Mungu, watamshuhudia Yesu akija mara ngapi? Watamshuhudia Yesu akija mara ya pili. Kwa nini? Kwa sababu Kristo hutenda kazi mwisho kizazi cha ngapi? Mwisho kizazi cha nne, cha tatu na cha nne, mapatilizo huwa yanakuja. Ndiyo, lakini kama ilivyokuwa kwa Wayahudi, watu wa Mungu, leo ndivyo upofu ulivyo kwa kanisa la Mungu. Leo ndivyo upofu ulivyo kwa viongozi. Wanazuia watu wasielewe ukomo wa pambano, wanazuia watu wasielewe kinachoendelea. Itakuwa ni kama Wayahudi jinsi walivyopatilizwa. Lakini tuangalie pia generation kuanzia mwaka 1977 mpaka mwaka 1995. Wataalam wanasema kwamba hiki kizazi huitwa millennial. Na leo tunasema kwamba tupo Generation Z, ambapo ni generation ya mwisho, na hii ilianza mwaka 1996 mpaka nini? Mpaka leo. Wanafahamuje haya mambo? Wanafahamu kwa sababu, watu wa Mungu, shetani pia naye ni mwanafunzi mzuri wa nini? Ni mwanafunzi mzuri wa unabii. Kwa kizazi cha millennia pamoja na Generation Z ndivyo vizazi cha tatu na cha ngapi? Ndicho kizazi cha tatu na kizazi cha nne. Lakini kwenye skrini yetu pale tuulize, je, ni kizazi gani ambapo leo kinafanya uovu kuliko vizazi vingine? Kizazi cha mwisho ambapo ni Generation Z, anasema kwamba CNN, Generation Z adults identify as LGBTQ at much higher rate than older American, report shows. Kwa hiyo kizazi cha tatu na kizazi cha nne ndipo ambapo ukomo uvumilivu wa Mungu unafanyaje? Huwa unatendeka kwa sababu ya maasi na uovu ambao huwa unaufanya. Nazungumza wazi kwenye CNN kwamba kizazi cha mwisho ambapo ni Gen Z ndicho kizazi ambacho kinafanya ushoga kuliko kizazi vingine, ripoti zinasema. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alizungumza wazi kwamba kama ilivyokuwa wakati wa nini? Kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu na kama ilivyokuwa wakati wa Sodoma, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kristo hutoa maonyo kwa kutumia dalili pamoja na ishara, lakini kwa kutumia pia movement ya wakuu wa dunia ambao wanaifanya kutueleza watu wa Mungu kwamba tuko mwishoni mwa uvumilivu wa Mungu. Maana yake mlango wa rehema utafungwa, lakini watu wakielezwa haya mambo hawako tayari kuelewa. Generation Z, kizazi cha ngapi? Cha mwisho. Kumbe kizazi cha millennial pamoja na kizazi cha Generation Z ndiyo ukomo wa pambano, wapendwa, utakapofanyaje? Utakapotendeka. Lakini pia tuulize, ni vizazi gani ambavyo hata mahudhurio kanisani hayapo? Tazama kwenye skrini, sema Millennial and Generation Z, a generation with the lowest rate of church attendance compared to the older generation. Tumesema generation millennia pamoja na Generation Z ndivyo generation ambazo zina uhudhuriaji mdogo sana, sawa, wa kanisani kulingana na vizazi nini, vizazi vingine. Kwa nini? Kwa sababu hivi ni vizazi, ni kizazi cha ngapi? Cha tatu pamoja na cha nne. Ni kizazi ambapo ukomo wa uvumilivu wa Mungu unatendeka. Hivyo kama ilivyokuwa kwa Wayahudi ndivyo itakavyokuwa ujio wa Kristo. Na haya mambo, watu wa Mungu, ni ndani ya kanisa, hata nje ya nini? Hata nje ya kanisa. Ni wakati gani ambapo skendo za ushoga ndani ya kanisa zimekuweko? Ni wakati huu wa kizazi cha tatu mpaka cha ngapi? Mpaka cha nne. Tunakumbuka wakati wa Lutu, ushoga ulikuwa unanyemelea mpaka kanisa, mpaka Lutu mtumishi wa Mungu akawaomba wale watu ya kwamba hapana, msiwatendee vibaya hawa watu, maana ni wageni wangu. Lakini wale watu ushoga walikuwa wanazunguka kanisa, ambapo wakati ule kanisa ilikuwa familia nani? Ilikuwa familia ya Lutu. Tunapoona dhambi hii ikinyemelea ndani ya kanisa, tufahamu ya kwamba ni mwisho wa nini? Ni mwisho wa ukomo wa rehema za nani? Rehema za Mungu, na Mungu atakuja kusudi aweze kuiangamiza dunia. Tuko wakati wa kizazi cha tatu na cha nne toka Kristo alipoliinua kanisa la Waadventista kumaliza kazi ya kuhubiri habari njema kwa ulimwengu wote, yaani zile njumbe tatu: ujumbe wa kwanza, ujumbe wa pili na ujumbe wa ngapi? Na ujumbe wa tatu.
Lakini je, Yesu alizungumzaje kwa kizazi hiki? Viongozi pamoja na watoto wao, alizungumza nini? Twende kitabu cha Mathayo. Ndicho kinachotendeka leo, ndicho kinachotendeka leo, watu wa Mungu. Tuko kizazi cha ngapi? Tuko kizazi cha tatu na kizazi cha nne. Hivyo tutegemee mapatilizo kutokea. Wakati ule wa kizazi kile cha tatu na cha nne, Mafarisayo na viongozi wa dini walizuia kazi ya Kristo isitendeke, lakini pia walizuia kazi ya Yohana Mbatizaji isitendeke. Lakini haya mambo tunayaona yakijirudia tena. Viongozi, Mafarisayo, wakuu wa dini, wakuu wa theology wanazuia watu wasimuone Kristo akija mara ya pili, kwa kuzuia watu wasitazame alama za nini? Alama za nyakati. Kama ilivyokuwa wakati ule, ndivyo itakavyokuwa tena kuja kwake nani? Mwana wa Adam. Mathayo 23 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Sikiliza maandiko yanavyozungumza. Kisha Yesu akawaambia makutano na wanafunzi wake akasema, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha nani? Katika kiti cha Musa. Basi yoyote watakayowaambia muyashike na kuyatenda, lakini kwa mfano matendo yao msitende, maana wao hunena lakini hawatendi. Kilikuwa ni kizazi cha ngapi hiki? Kizazi cha tatu cha Mafarisayo. Sema kwamba Mafarisayo wamesimama juu ya nini? Ya sheria, lakini kwa yale ambayo nawaeleza yatendeni, lakini kwa mfano wao wala msitende. Anazungumza hivi Kristo, wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao, wasitake wenyewe kuigusa kwa kidole chao. Kwa Kristo aliwaonya wanafunzi wake wajilinde na nini? Na kizazi kile ambacho kilikuwa ni cha laana, watu ambao walizuia kazi ya Kristo isifanyike, watu ambao walizuia kazi ya Yohana Mbatizaji isitendeke. Na hicho kitu nakizungumza wazi. Timotheo, waraka wa pili wa Timotheo 3 mstari wa kwanza mpaka wa sita, anazungumza wazi ya kwamba wakati huu wa mwisho pia historia itajirudia. Historia pia itajirudia. Watu ambao wana hali ya utauwa lakini wakikana nguvu zake. Timotheo anaambiwa na Paulo ya kwamba hao nao watu ajiepushe nao. Kitabu cha waraka wa pili wa Timotheo mstari chapter ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa sita. Maandiko yanazungumza wazi ya kwamba siku za mwisho zitakuwepo nyakati za nini? Nyakati za hatari sana. Anasema, lakini ufahamu neno hili ya kwamba siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema. Anasema kwamba wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda nani? Kuliko kumpenda Mungu. Hii ni generation ya tatu na ngapi? Na ya nne. Wapendao anasa kuliko kumpenda nani? Mungu. Nasema wenye mfano wa utauwa, wenye mfano tu wa utauwa. Nasema kwamba lakini wakikana nguvu zake, hao nao jiepushe nao, kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi. Kwa hiyo Timotheo anaambiwa pia nao ajitenge nao. Je, hatuoni huu utimilizo wakati huu wa mwisho tunapokwenda kufunga mlango wa rehema ndani ya kanisa na nje ya kanisa? Tunaona watu wenye mfano wa nini? Wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake. Wanakiri wao ni Waadventista wa Sabato, lakini kwa matendo yao wanakana nini? Wanakana nguvu za Mungu, wanakana nguvu za Mungu. Mathayo anazidi kurekodi vizuri kabisa kwamba wakati wa kizazi kile Mafarisayo pamoja na viongozi wa dini walizuia watu wasimuone Kristo, walizuia watu wasizione kazi za Kristo, na hata walizuia watu wasione kazi za mtangulizi wa Kristo ambaye alikuwa ni Yohana nani? Alikuwa ni Yohana Mbatizaji. Kwa maana nyingine walizuia watu wasijifunze ukweli wa wakati nini? Ukweli wa wakati ule. Na hata wakati huu pia watu wanazuiwa wasijifunze ukweli wa nini? Ukweli wa leo. Yaani watu, dhamiri za watu zimeshikwa na watu.
Lakini Mungu anaonya kwamba asiwepo kiongozi wa kuzuia dhamiri yako kwenye mambo ya dini. Lakini leo hii tunaona utimizwaji huo ndani ya kanisa na nje ya nini? Na nje ya kanisa, kwa sababu tuko wakati wa kizazi cha ngapi? Kizazi cha mwisho. Mathayo 23 mstari ule wa 4, maandiko nasema kama ifuatavyo: wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao, wasitake wenyewe kuigusa kwa kidole chao. Mstari wa 5, tena matendo yao yote huyatenda ile kutazamwa na watu, kwa kuwa hupanua hilizi zao, huongeza matamvua yao, hupenda viti vya mbele katika kalamu, na kuketi mbele katika masinagogi, na kusalimiwa masokoni, na kuitwa na watu Rabi. Bali ninyi msiitwe Rabi, maana mwalimu wenu ni mmoja, nanyi nyote ni ndugu. Kristo alikemea sana hiki kitu kwamba mmoja kuwa mkuu na mwingine kuwa nani na mwingine kuwa mdogo. Na hivyo leo hii watu wako tayari kusikiliza watu kuliko kumsikiliza Mungu pamoja na roho ya unabii. Yaani kuna baadhi ya watu ambao leo hii wameshikilia dhamiri za watu. Kuna baadhi ya watu ambao leo hii wameshikilia maamuzi ya watu. Yaani mtu anakuchagulia nini usome, mtu anakuchagulia nini usikilize. Yeye ni mwanadamu. Mungu amezungumza wazi kwamba asiwepo mtu hata mmoja ambaye atakuchagulia nini cha kusoma na nini cha kusikiliza, kwa sababu tumepewa dhamiri, tunafahamu ya kwamba hiki kitu si salama na hiki kitu ni nini na hiki kitu ni salama. Lakini leo hii ndani ya kanisa na nje ya kanisa wako watu ambao wao ndio wanafanya uamuzi kwa ajili ya imani ya watu wengine. Anazungumza wazi Desire of Ages ukurasa wa 613, alikemea pia kiburi kilichoonyeshwa katika kutafuta cheo cha rabi au bwana. Cheo kile alisema si cha mwanadamu bali cha Kristo. Makuhani, waandishi na wakuu, watafasiri na wasimamizi wa sheria, wote walikuwa ndugu, watoto wa baba mmoja. Yesu aliwafundisha watu kwamba wasimpe mwanadamu yeyote cheo cha heshima kinachoashiria uwezo wake wa kudhibiti dhamiri zao na imani yao. Kumbe Yesu aliwaonya kabisa watu ya kwamba wasimpe mwanadamu yeyote cheo ambacho kinachoashiria uwezo wa kudhibiti nini? Kudhibiti dhamiri zao na imani yao. Lakini mpendwa, haya mambo leo hatuyaoni yakitimia ndani ya kanisa na nje ya kanisa. Tunayaona kwa sababu gani? Kwa sababu tunaishi wakati wa kizazi cha ngapi? Kizazi cha tatu na cha nne. Yaani watu hawako tayari kusikiliza roho ya unabii pamoja na Biblia, lakini wako tayari kusikiliza rabi kazungumza nini, wako tayari kusikiliza mwandishi kazungumza nini, wako tayari kuzungumza Farisayo kazungumza nini, lakini hawako tayari kusikiliza Biblia inachozungumza. Na ndio maana hata ndani ya kanisa la Mungu leo hii wako tayari kusikiliza mtu anayezungumza kuhusu habari ya kinyume na nini? Na maandiko, lakini si kusikiliza maandiko yanavyozungumza. Ni mara ngapi roho ya unabii imetupiliwa mbali? Ni mara ngapi kanuni za afya zimetupiliwa mbali? Ni mara ngapi watu wamekataa ujumbe malaika watatu? Ni mara ngapi tunashuhudia watu wakikataa matengenezo ya afya? Ni mara ngapi watu wameshuhudia wakikataa dress reform, namna ya kuvaa, namna ya kuishi, namna ya kula? Ni mara ngapi? Na watu kwa sababu ya kutazama viongozi wao wanapotoshwa. Na Mungu amezungumza wazi ya kwamba kizazi hiki hakitapita hata yote watakapoyashuhudia mapatilizo ya Mungu huwa kizazi cha tatu na kizazi cha nne. Lakini pia anazungumza wazi Desire of Ages ukurasa huo huo wa 613, Yesu aliendelea kuwaonya Mafarisayo akiwaambia wazi ya kwamba ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni, ninyi wenyewe hamwingii, wala wanaoingia hamwachi waingie. Kwa kupotosha maandiko, makuhani na wanasheria walipofusha akili za wale ambao vinginevyo wangekuwa wamepokea kujua ufalme wa Kristo na yale maisha ndani ya kimbingu ambayo ni muhimu kwa utakatifu wa kweli. Kumbe Mafarisayo hawa walimu, Kristo alizungumza kwamba walikuwa ni wanafiki kwa sababu walipotosha nini? Maandiko. Na kwa kupotosha maandiko walizuia hata zile akili zingelelewa haya mambo hazikuelewa. Kwa hiyo watu walifungiwa mbali na nini? Walifungiwa mbali na ufalme wa Mungu.
Ndivyo ilivyo hata leo. Kwa sababu ya kiongozi kazungumza kitu fulani, watu wako tayari kufuata kuliko roho ya nabii inachokizungumza. Ni mambo mangapi watu wa Mungu ambayo tumepotoshwa na sisi kwa ushabiki tunashabikia na kuwaona watu ambao wana misimamo ya kufuata roho ya nabii na Biblia kuwa ni waasi? Ni mara ngapi? Ni mara ngapi hata swala la ulaji wa nyama? Ni mara ngapi hata swala la usukaji na vitu vingine? Kwa kusikiliza makuhani tumepotosha roho ya nabii. Ni mara ngapi hata kuhubiri ujumbe ukweli wa leo, watu wanaambiwa kwamba hao si watu wa kusikilizwa kwa sababu wanazungumza kinyume, lakini ukitazama hao watu hawajaenda kinyume na roho ya unabii. Mafarisayo wanafiki hata leo hii wanazuia watu wasione nini? Wasione ukweli wa leo. Kumbe wakati ule Mafarisayo hawa walizuia kazi ya nani? Walizuia kazi ya Kristo. Na wakati ule walizuia pia kazi ya nani? Kazi ya Yohana Mbatizaji ambayo alikuwa ni mtangulizi wa nani? Alikuwa mtangulizi wa Kristo. Na tunafahamu ya kwamba tuko kizazi cha ngapi? Cha tatu mpaka cha nne. Kwa hiyo lazima utimizwaji wa unabii utimie kwenye kizazi chetu hiki cha ngapi? Cha tatu pamoja na cha nne. Na wale ambao watadumu kuwatazama hawa Mafarisayo, watu wa Mungu, watapatilizwa kama ilivyotokea wakati wa Israeli ya zamani. Kitabu cha Luka kinazungumza wazi. Na kitabu cha Luka 20 mstari wa 45 mpaka 46, Kristo aliwaonya watu na kundi la hawa watu ambao wao kazi yao ni kuzuia dhamiri za watu, yaani wanataka wasikilizwe wao kuliko hata Biblia, kuliko hata roho ya nabii. Na Kristo aliwaonya wanafunzi wake na kusema kwamba kwenye Luka 20:45 mpaka 46 nasema, na watu wote walipokuwa wakimsikiliza, aliwaambia wanafunzi wake, jilindeni na waandishi wapendao kutembea wamevaa mavazi marefu na kusalimiwa masokoni na kuketi mbele katika masinagogi na viti vya mbele karamuni. Wanakula nyumba za wajane na kwa unafiki kusali sala ndefu, hao watapata hukumu iliyo kuu. Kwa hiyo hawa watu watapata hukumu iliyo nini? Watapata hukumu iliyo kuu. Jilindeni na watu kama hawa, watu wa Mungu. Tuko kizazi cha ngapi? Tuko kizazi cha tatu na cha nne. Kwa hiyo tutashuhudia hayo mambo, tunayashuhudia hata leo, kwa sababu ya kuhubiri ukweli wa leo. Watu wameambiwa jilinde na hao watu, lakini kiukweli ni kwamba ndio wanapofushwa wasitazame kazi ya nani? Kazi ya Eliya. Eliya alikuwa ni mtangulizi wa Kristo, na lazima Eliya takiwa aje. Kama ambavyo alimkataa Eliya, pia hata Kristo alimkataa pia. Kwa hiyo watu ambao wanazuia kazi ya Eliya isifanye kazi kanisani, hao ndio ambao pia watazuia pia kazi ya Kristo isifanye kazi katika maisha nini? Katika maisha ya watu wa Mungu. Wanazuia watu wasijifunze ukweli wa leo. Wanaambiwa watu hao watawapoteza. Wanaambiwa kwamba muda wa kuhubiri kuhusu habari ya mnyama bado. Kwa hiyo watu wanapotoshwa, na tuko wakati wa kufunga. Kwa nini? Kwa mlango wa rehema. Fahamu ya kwamba ndani ya kanisa la Waadventista ndipo ambapo mlango wa rehema utafanyaje? Utafungwa. Kitabu cha Mathayo 3 mstari wa kwanza mpaka pili. Yohana alikataliwa, pia Yesu pia alikataliwa. Ndivyo hivyo kazi ya ukweli wa sasa inakataliwa, pia hata kazi ya kuandaa watu kwa ajili ya ujio wa Kristo itakataliwa. Siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa sababu hiyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Leo kazi ya Yohana Mbatizaji inapozungumzwa ndani ya kanisa kwamba watu watubu dhambi zao, kuna baadhi ya watu wanaozungumza kwamba hakuna jambo kama lile, hawa watu ni offshoot, hawa watu wameasi. Lakini ndiyo kazi ya nani? Ndiyo kazi ya Yohana Mbatizaji, kuandaa watu kwa ajili ya ujio wa Kristo, kurejea kwenye misingi ya kweli ya Biblia, kurejea kwenye nini? Kwenye roho ya unabii. Lakini makuhani, lakini Mafarisayo, lakini waandishi wao wamekaa juu ya sheria na wanazuia watu wasione kazi ya nani? Kazi ya Yohana Mbatizaji. Hii watu wa Mungu itawafanya watu wasiandaliwe kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya ujio wa Kristo. Unajua watu wengi leo ukiwauliza kwamba kwa nini tunazuiwa, wanakuambia mbona ndani ya kanisa tunabatiza, tunaongoa. Lakini waambie kitu kimoja watu wa Mungu, hata wakati ule pia Mafarisayo walifanyaje? Walibatiza. Lakini jiulize, Waliwalisha nini watu wa Mungu? Waliwapa ukweli wa wakati ule kwamba Kristo alikuwa mwana kondoo wa Mungu au waliwazuia? Kubatiza sio changamoto. Je, chakula gani ambacho watu wa Mungu walipatiwa? Na hata baada ya kuingia kanisani, chakula gani watu wa Mungu ambacho wanapatiwa? Unajua watu wengi, ndio maana idadi kubwa ya watu wa Mungu leo wanatoka ndani ya nini? Ndani ya kanisa, kwa sababu kila ambacho wamekikuta sicho ambacho walifundishwa, lakini pia kitu ambacho walitegemea kukikuta hawakikuti. Wanakuta Farisayo, wanakuta waandishi, lakini pia hata kanisa halijaongoka kama ambavyo ilikusudiwa. Ndivyo ilivyokuwa wakati wa kizazi cha ngapi? Kizazi cha tatu na kizazi cha nne. Kitabu cha Mathayo 23, Mathayo 23 mstari wa 14 na 15, na maandiko yanazungumza kama ifuatavyo: ole kwa hawa waandishi na Mafarisayo, nasema ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnakula nyumba za wajane na kwa unafiki mnasali sala ndefu, kwa hiyo mtapata hukumu iliyo nini? Iliyo kuu zaidi. 15, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu, na akiisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu mara mbili zaidi kuliko ninyi wenyewe. Ndicho kinachofanyika. Kazi ya Mungu haipimi kwa nini? Haipimi kwa ubatizo. Kazi ya Mungu inapimwa kwa kuacha dhambi. Kazi ya Mungu katika maisha ya mwanadamu inapimwa kwa kumfahamu Kristo. Leo hii tunashuhudia evangelism zinafanyika, lakini bado uhai wa watu bado uko nini? Uko chini, kwa sababu watu wengi wamezuiwa wasisome nini? Roho ya unabii, kwa sababu ya kuamini watu fulani. Watu wengi wamezuiwa wasitazame kazi ya Yohana Mbatizaji, na hicho ndicho kitakavyokuwa hata wakati wa mwisho, kama ilivyokuwa wakati ule wa Wayahudi, mapatilizo lazima yatendeke. Hawafahamu. Je, wanafundishwa nini? Yesu anazidi kuonya Mafarisayo kwenye 23 mstari wa 29 mpaka 33. Yesu anazidi kuwaonya kama ifuatavyo: ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnajenga makaburi ya manabii na kuyapamba maziara ya wenye haki, na kusema, kama sisi tungalikuwako zamani za baba zetu, hatungeshirikiana nao katika damu ya manabii. Anasema kwamba hivi mwajishuhudia wenyewe ya kwamba ninyi ni wana wao walioua manabii. 32, kijazeni basi kipimo cha baba zenu, enyi nyoka, wana wa majoka, mtakimbiaje hukumu ya jehanamu? Kristo alizungumza na kizazi hiki cha tatu na cha nne, ambapo nyoka walikuwa ni kizazi cha tatu, lakini wana wa majoka ni nini? Kizazi cha nne. Kwa hiyo Kristo alikuwa anazungumza na Wayahudi wakati ule wa kizazi cha tatu na cha ngapi? Cha nne. Walikiri wazi kwamba tungalikuwepo sisi tusingeua nini? Tusingeua nabii. Lakini Kristo kwa sababu matendo yao anawaambia kwamba ninyi ni kama wao, maana nyie ni wana wa wauaji. Kwa nini? Kwa sababu walizuia kazi ya Kristo isifanye kazi kwa mioyo ya watu. Watu waliambiwa wasimtazame Kristo, na ndivyo ilivyo leo. Ndicho hicho hicho kanisa linakirudia. Watu wanazuiwa. Kuna watu ambao wameshika imani za watu badala ya roho ya nabii pamoja na Biblia, wanawasikiliza kuliko Mungu. Na watu akisimama kuzungumza, wote ambao walikuwa wanasikiliza wanamfuata yeye. Yesu anazungumza wazi kwamba ole wako mnafiki, mwandishi na Farisayo. Hili ni onyo watu wa Mungu kwa wote ambao wanashikilia imani za watoto wa Mungu badala wao kumtafuta nani? Kumtafuta Kristo. Ole wako. Yesu anatoa onyo na kuambia watu ya kwamba tupo wakati kama ulivyokuwa wakati ule, na haya mambo watu wa Mungu yatajirudia tunapofunga mlango wa nini? Tunapofunga mlango wa rehema, haya mambo yatajirudia, wala hakuna kingine. Na kwa mafungu ya roho ya unabii pamoja na Biblia, watu wanaambiwa hili ni kanisa la nani? Ni kanisa la Mungu. Yaani hata kama kuna maovu yanatendeka, wanaambiwa hili ni kanisa la nani? La Mungu, halitaanguka, halitaanguka. Lakini Wayahudi walifanyaje? Wayahudi walianguka. Wao pia walikuwa kanisa la nani? Walikuwa kanisa la Mungu. Yeyote ambaye badala kumfuata, yeyote ambaye hamfuati Kristo na kufuata viongozi ambao wanampotosha kwa Kristo, huyo lazima anguke, huyo lazima anguke. Hivyo watu nazuiwa wasimwone Kristo.
Na kama ilivyokuwa kwa nani? Ilivyokuwa kwa Wayahudi kipindi kile, enzi za Yeremia, walidai kwamba kanisa hii ndiyo Shilo, haiwezi kuanguka. Lakini Yesu anazungumza wazi ya kwamba Shilo ilianguka na ndivyo itakavyokuwa wakati wa mwisho. Kitabu cha Yeremia 7 mstari wa 3 mpaka 16. Hebu tuone kwa haraka haraka kile kinachozungumzwa. 7 mstari wa 3 nasema kwamba maandiko yanasema kwamba Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, tengenezeni njia zenu na matendo yenu, nami nitawakalisha ninyi mahali hapa. Msitumainie maneno ya uongo mkisema, hekalu la nani? La Bwana, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana ndiyo haya. Maana kama mkitengeneza kabisa njia zenu na matendo yenu, kama mkihukumu hukumu za haki kati ya mtu na jirani yake, kama hamonei mgeni wala yatima wala mjane, wala kumwaga damu isiyo na hatia mahali hapa, wala kuifuata miungu mingine kwa hasara yenu wenyewe, ndipo nitakapowakalisha mahali hapa katika nchi hii niliyowapa baba zenu tokea zamani hata milele. Angalieni, mnatumaini maneno ya uongo yasiyoweza kufaidia. Watu wanatumaini maneno ya nini? Ya uongo yasiyoweza kufaidia. Je, mtaiba na kuua na kuzini na kuapa kwa uongo na kumfukizia Baali uvumba na kuifuata miungu mingine ambayo hamkuijua? Yesu anauliza, je, tutafanya hivyo? Mstari wa 10, kisha mtakuja na kusimama mbele zangu katika nyumba hii iitwayo kwa jina langu na kusema tumepona, ili mpate kufanya machukizo hayo. Je, baada ya kufanya uovu tutakuja kwa nyumba ya Mungu na kusema kwamba kanisa la Mungu halitaanguka? Anauliza Kristo, je, tutafanya hivyo? Sikiliza anachokisema. Anasema kwamba je, nyumba hii itwayo kwa jina langu imekuwa pango la walanguzi machoni penu? Angalieni, mimi nimeliona jambo hili, asema Bwana. Yesu ameliona, lakini enendeni sasa hata mahali pangu palipokuwa katika Shilo. Shilo ndipo wakati ambapo Eli akina Samueli, ndipo ambapo Mungu alipochagua paweze kwa ibada, anawaambie hebu nendeni Shilo mkaone. Nasema lakini enendeni sasa hata mahali pangu palipokuwa katika Shilo, nilipolikalisha jina langu hapo kwanza, mkaone nilivyopatenda kwa sababu ya uovu wa wana wa watu wangu wa nini? Wa Israeli. Na sasa kwa sababu mmezifanya kazi hizi zote, asema Bwana, nami nikasema nanyi nikiamka mapema na kunena, lakini hamkusikia. Nami nitawaita wale, nami nikawaita wala hamkunitikia. Anauliza, tazameni Shilo, na ndivyo itakavyokuwa. Hebu tazama taifa la Israeli leo liko wapi? Hekalu ambalo Wayahudi walijivunia leo liko wapi? Na maneno haya yanayorudiwa tena ndani ya kanisa kwamba ni kanisa la nani? Ni kanisa la Mungu, hata kama watu wanatafuna uovu eti kwa mgongo wa nini? Wa kanisa la Mungu. Na inazungumzwa wazi ya kwamba hebu tazameni Shilo, mahali ambapo Kristo alikalisha jina lake. Wana hali gani leo? Tazama Wayahudi wana hali gani leo? Anauliza kwa Waadventista, je, maneno hayo ya uongo yatawafaidia? Eti kanuni za afya zimekataliwa, eti mtu anasema ni kanisa la nani? Ni kanisa la Mungu. Watu wamekataa ujumbe wa Elia watatu, wanasema ni kanisa la nani? Ni kanisa la Mungu. Watu wa Mungu, haitawezekana. Maneno haya yanafanyaje? Yanajirudia. Ole wako kuhani, ole wako mwandishi. Kristo anazungumza wazi ya kwamba tuko wakati nini? Tuko wakati huo. Imekuwa kama ilivyokuwa wakati wa Wayahudi zamani, wakati ambapo kila mtu alifanya nini? Alifanya kila ambacho alikiona machoni pake, pasipo kufuata miongozo, na watu wanazuiwa wasimuone Kristo, eti kwa mgongo wa evangelism. Alizungumza wazi ya kwamba Kristo kabla hajaja angetangulia nani? Angetangulia Elia. Na leo Elia amekwisha kuja na watu hata waoni. Elia anawaita watu wafanye matengenezo, lakini bado watu hawaoni. Kitabu kile cha Malaki 4 za wazi kwamba ikumbukeni torati ya Musa mtumishi wangu niliyowaamuru huko Horebu kwa ajili ya Israeli wote, naam amri na hukumu. Musa ni nabii, na leo tuna nabii gani? Leo nabii wetu ni Ellen White. Mungu anatuambia kwamba kumbukeni nini? Kumbukeni, kumbukeni kanuni Ambazo tumepewa kupitia nini? Vitabu vya Ellen White. Ni vipi? Anazungumza wazi ya kwamba angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na ya kuogofya. Na Mungu ametoa ujumbe wake, alimtoa Ellen White, na bado wako wajumbe ambao wanahubiri ukweli wa sasa kutoka kwenye maandishi ya Mama White. Mungu anazungumza wazi ya kwamba kumbukeni hayo mambo, kumbukeni hayo mambo, kwa maana atatangulia nani? Eliya. Lakini kama ilivyokuwa Mafarisayo wanazuia kazi ya Eliya, na kama walizuia kazi ya Eliya, pia wanazuia kazi ya nani? Wanazuia kazi ya Kristo. Sema angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyokuwa ya kuogofya. Kabla ya ujio wa Kristo, Yesu alimtoa Ellen White, alitoa vitabu vya Mama White. Hivyo ndivyo vitabu ambavyo tunaambiwa tuvikumbuke, kama Wayahudi ambavyo waliambiwa wakumbuke vitabu vya nani? Vitabu vya Musa. Lakini inasema kwamba Eliya naye atageuza mioyo ya baba ielekee watoto wao na mioyo ya watoto ielekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa nini? Dunia kwa laana. Lakini leo hii vitabu hivi vinaambiwa havina umuhimu wa kusoma, na mpaka sehemu zingine nazungumza wazi kwamba pambano kuu halitakiwi kusoma, kwa sababu kuna baadhi hata nukuu ambazo zinazungumza wazi ya kwamba tuko mwisho wa wakati hazisomwi, na watu wanazuia watu wasisome. Tutapataje kupona? Kama ilivyokuwa wakati ule Wayahudi, ndivyo inavyokwenda kutendeka wakati huu. Kazi ya Eliya inazuiwa ndani ya kanisa. Je, tutapataje kupona? Luka 1:16, kazi ya Eliya ilikataliwa, na ndivyo leo kazi ya Eliya inavyokataliwa ndani ya nini? Ndani ya kanisa la Mungu. Sikiliza kitabu cha Luka 1 mstari wa 16, maandiko yanazungumza wazi kama ifuatavyo: na wengi katika Waisraeli huyu Eliya atawarejesha kwa Bwana Mungu wao, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwelekee watoto wao, na kuwatilia waasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Matengenezo yanahitajika leo hii, lakini watu wanazuia kazi ya nani? Wanazuia kazi ya Eliya. Kama walivyozuia kazi ya Eliya, ndivyo ambavyo walizuia kazi ya nani? Walizuia kazi ya Kristo. Kitabu cha Yohana 11 mstari wa 47, ndivyo walivyozuia kazi ya nani? Kazi ya Kristo. Hebu sikiliza kwenye Yohana 11:47 mpaka 48, maandiko yanasema kama ifuatavyo: basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanya baraza, wakasema, tunafanya nini? Maana mtu huyu afanya ishara nyingi. Kristo, kama ambavyo walizuia kazi ya nani? Kazi ya Yohana, walizuia pia kazi ya nani? Kazi ya Kristo. Wanajipanga kuzuia kazi ya Kristo, na ndivyo leo kanisani Mafarisayo na makuhani wanajitahidi kuzuia kazi ya nani? Kazi ya Eliya, na kazi ya Kristo pia tazuia. Hawa ndio ambao kesho watakuwa wasaliti wa ndugu nini? Wa ndugu zao. Mark my words. Weka mkazo kwenye maneno yangu, weka kichwani, uone kinachoujia ulimwengu ndani ya kanisa la Mungu. Hawa ndio watu ambao kwa sababu watakataliwa, hawa ndio watakuwa maadui wa kwanza wa nini? Wa watu wa Mungu. Weka kichwani maneno yangu. Anasema kwamba tukimwacha hivi watu wote watamwamini, na Warumi watakuja watatuondolea mahali petu na taifa letu. Leo ndivyo ilivyo. Akina Kayafa anajipanga, anasema mtu mmoja miongoni mwao, Kayafa aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule, akawaambia, ninyi hamjui neno lolote, wala hamfikiria kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu, wala siangamie taifa zima. Ndivyo itakavyokuwa, kwa sababu hawa wanaohubiri ukweli wa leo wanaamsha hali za upapa. Kwa hiyo itapaswa wafanyaje? Wafe, itapaswa wateseke. Ndicho kinachopangwa na shetani ndani na nje ya kanisa la Mungu, kuwaua wajumbe wa Mungu, kuwatesa wajumbe wa Mungu kisaikolojia, lakini pia hata kiroho, ili kusudi wasiweze nini? Kuhubiri ujumbe wa nini? Ujumbe wa mwisho, ujumbe wa Eliya. Kitabu kile cha Mathayo 27:25, maandiko pia yako wazi. Watu wa Mungu, tuko wakati wa mwisho. Wakati ule Kristo Wayahudi walimkataa na wakasema damu yake iwe nini? Iwe juu yetu. Na ndivyo leo inavyokwenda kutokea. Damu za mashahidi wa Kristo, kanisa litakataa, watasema hizo damu ziwe juu yetu na watoto wetu. Yaani kizazi cha ngapi? Kizazi cha tatu na cha nne. Wazazi ni kizazi cha tatu na watoto kizazi cha ngapi? Kizazi cha nne.
Hivyo walivyofanya wakampokea Baraba. Ndivyo inavyokwenda kutendeka, watu wa Mungu. Tuko wakati wa mwisho, tuko wakati wa kizazi cha mwisho, tunakaribia kufunga mlango wa nini? Mlango wa rehema. Na ndio maana haya mambo, watu wa Mungu, yako wazi, ni kama ilivyokuwa kwa nani? Kwa Wayahudi, ndivyo inavyotendeka. Inasema kwamba kuanzia mstari wa 24, basi Pilato alipoona kuwa hafai lolote, bali ghasia inazidi tu, akatoa maji akanawa mikono yake mbele ya mkutano, akasema, mimi sina hatia katika damu ya mtu huyu mwenye haki. Hawa watu ni wenye haki. Kristo alikuwa ni mwenye haki. Yaangalieni haya ninyi wenyewe. Watu wote wakajibu wakasema, damu yake iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Yaani damu yao walisema iwe juu yao. Kilikuwa ni kizazi cha ngapi kile cha wazazi? Kizazi cha tatu. Na watoto wao kizazi cha ngapi? Kizazi cha nne. Na kweli mwaka ule wa 70 mapatilizo yalifanyaje? Yalitendeka. Na leo ndivyo mambo yanavyotendeka. Anasema kwamba watu wote wakajibu wakasema, damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Kizazi cha tatu na cha ngapi? Cha nne. Ndipo akawafungulia Baraba, na baada ya kumpiga Yesu mijeledi akamtoa ili asulubiwe. Ndivyo itakavyokuwa kwa wajumbe wa Mungu ambao wanahubiri ujumbe kama Elia leo, wajiandae kwa ajili ya kukataliwa kama alivyokataliwa Yesu na kama alivyokataliwa Yohana Mbatizaji. Historia inajirudia sana. Unapoona vitabu vya Mama White inakataliwa, ni maana yake ni kwamba anakataliwa nani? Anakataliwa Elia watatu. Unapoona kazi ya matengenezo ndani ya kanisa inakataliwa, ujue kwamba anakataliwa Yesu mwenyewe, inakataliwa huyo nabii, anakataliwa Yohana Mbatizaji mwenyewe. Kwa hiyo haya mambo tusiyashangae. Na hao makuhani wanafiki, kazi yao ndiyo hiyo, kuzuia watu, kwa sababu wao wenyewe hawaendi. Kwa hiyo wanaona watu wataenda, ndio maana wao wenyewe wanazuia watu wasianze kwenda. Hivyo historia inajirudia. Kitabu cha Desire of Ages ukurasa wa 739 inazungumza wazi kwamba jinsi ambavyo Wayahudi walimkataa na kumpokea muuaji ndivyo itakavyokuwa pia wakati huu wa mwisho. Si huyu bali Baraba. Baraba mnyang'anyi na muuaji. Baraba alikuwa mwakilishi wa shetani, alikuwa mwakilishi wa shetani. Kristo alikuwa mwakilishi wa Mungu. Kristo alikuwa amekataliwa, Baraba alikuwa amechaguliwa. Kwa hiyo wangekuwa na Baraba. Kwa kufanya uchaguzi huu walimchagua yeye ambaye alikuwa mwongo na muuaji tangu mwanzo. Shetani alikuwa kiongozi wao. Wakiwa kama taifa wangetekeleza udikteta wake, wangefanya kazi zake, lazima wastahili utawala wake. Watu wale wale waliomchagua Baraba mahali pa Kristo walikuwa wanaenda kukutana na ukatili wa Baraba wakati wote. Walimchagua Shetani ambaye ni mwakilishi wa Baraba. Ndivyo ilivyotendeka. Kwa hiyo hawa watu wa Mungu, sio kwamba wanachokifanya wakijui, wanafanya kazi kama ya Shetani, wanafanya kazi ya Wayahudi walivyomkataa Kristo. Anasema wazi kwamba wakimtazama mwanakondoo wa Mungu aliyepigwa, Wayahudi walikuwa wamepaza sauti wakisema, damu yake iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Sauti zile mbaya sana zilipanda juu hadi kwenye kiti cha enzi cha nani? Cha Mungu. Hukumu ile ambayo ilikuwa imetamkwa juu yao wenyewe iliandikwa mbinguni. Ombi lile lilisikiwa. Damu ya mwana wa Mungu ilikuwa juu ya watoto wao na juu ya watoto wao na watoto wa watoto wao. Laana ya kudumu kwa hali ya kutisha. Laana hiyo ilionekana wakati wa kuharibiwa. Kwa nini? Kwa Yerusalemu mwaka wa 70 AD. Laana hiyo ilionekana. Hivyo watu wa Mungu, tuko wakati huo, kwa kusema kwamba hawamtaki Kristo, wanataka Baraba. Laana hiyo iliwekwa mpaka nini? Mpaka wakati wa 70 AD. Na hatuoni haya mambo, watu wa Mungu, ndicho kinachotendeka, ndicho kinachofanyika wakati huu, ndicho kinachotendeka. Pambano Kuu ukurasa wa 608 anazungumza wazi ya kwamba kadri dhoruba inavyokaribia, kundi lile ambalo linaamini ujumbe wa malaika watatu lakini halijatakaswa nao, hawa watu, mtu wa Mungu, watajiunga na nini? Watajiunga na safu ya upinzani na watakuwa maadui wakubwa sana wa nini? Wa watu wa Mungu. Pambano Kuu ukurasa wa 608 inasema kwamba kadri tufani karibiavyo, kundi kubwa la watu ambao wamejidai tu kuamini ujumbe wa malaika watatu lakini hawakuwa wametakaswa kwa njia ya kutii nini? Ukweli. Watauacha msimamo wao na kujiunga na askari wa upinzani. Kwa kujiunga na ulimwengu Na kuchukua roho yake, wanafikiria hatua ya kuyaona mambo karibu katika nuru inayofanana. Na hivyo wakati jaribu linapoletwa, watakuwa wamejiandaa kuchagua kilicho rahisi, upande unaopendwa na watu wengi, watu wenye kalama na ushawishi na wenye ushawishi mzuri ambao hapo zamani walifurahia katika ukweli. Wanatumia uwezo wao kudanganya na kupotosha watu, wanageuka kuwa maadui wakali wa ndugu zao wa zamani wa Adventista wa Sabato. Wakati watunza Sabato wanapoletwa mbele ya mahakama kujibu kwa ajili ya imani yao, waasi hawa ambao ni mawakala hodari wa shetani watafasiri vibaya na kuwashtaki, na kwa njia ya habari za uongo na masingizio kuwachochea watawala dhidi yao. Na hichi mpendwa, ndicho kinachokwenda kufanyaje? Ndicho kinachokwenda kutendeka katika saa chache zijazo. Kwa sababu ya kukataa Ellen White, kwa sababu ya kukataa matengenezo, hawa watu hawatatakaswa na nini? Na ukweli. Wanaamini kwamba wanaamini ujumbe wa malaika watatu, lakini hawajatakaswa. Watakwenda kuwa maadui wakatili sana nini? Wa watu wa Mungu. Hivyo mpendwa, tupo kizazi cha ngapi? Cha tatu na cha nne. Wakati wowote ule Kristo atapatiliza kama alivyopatiliza wakati wa nini? Wa taifa la Israeli. Watu, asiwepo mtu wa kuzuia dhamiri yako na imani yako. Asizuie mtu wa kuzuia usisome kitu fulani, asizuie mtu wa kwamba usisikilize kitu fulani. Maana yake wanawaandaa watu kumkataa Eliya, wanawaandaa watu kumkataa Kristo, na idadi kubwa ya watu watapokea alama ya nini? Watapokea alama ya mnyama. Mungu atusaidie sana, kwa sababu ndicho kinachojirudia na ndicho kinachotendeka leo, na watu wamesinzia wa kuambiwa na kuwa assured na amani bandia. Lakini tuko wakati wa nini? Tuko wakati wa mwisho. Watu wanazuiwa wasiamini ukweli wa sasa, ukweli wa leo unakataliwa, matengenezo yanakataliwa. Je, watu watapataje kupona? Na mafarisayo hao hawaendi mbinguni, na ndio maana wanazuia nini? Wanazuia wengine wasiende. Ole wao wanafiki, ole wao mpendwa, ole iko kwao. Na Biblia inazungumza wazi ya kwamba je, watapataje kupona na hukumu ijayo? Watapataje kupona na hukumu inayokuja? Na mlango wa rehema muda sio mrefu utafungwa kwa kanisa la Waadventista. Rafiki yetu mwema, asante sana. Tuko wakati wa mwisho, tuko wakati wa kufunga kwa historia ya ulimwengu, na tunahitaji kutembea na wewe kabla tujachelewa. Dalili zote ziko wazi ndani ya kanisa na nje ya kanisa. Kukataliwa kwa maandishi ya Mama White ni dalili mojawapo ya kwamba tuko wakati wa mwisho. Kusoma vifungu fulani vingine kukataliwa ni dalili ya kwamba tuko kizazi cha mwisho, na siku sio nyingi utakipatiliza. Tunatamani Jehova tuweze kuandaliwa na ujio wako. Tusaidie sasa katika masaa haya, tujiandae kwa sababu tuko wakati wa mwisho. Katika Kristo Yesu, amen. Mungu atubariki sana.
Are we teaching the truth in love? Telling it like it is? Are we holding pure motives, showing that we care? Are we teaching the truth in love? A man came to my Jesus telling all that he had done to fulfill the good commandments. He knew every single one.